Last year niligraduate na masters, alafu I had enough credits zenye nimegraduate nazo last month na DNP, Doctor of Nursing Practice.
We, ati A ngapi?
Yeah, I had 30 A's out of 32. Kulikuwa na kaB kamoja hapo, alafu kuna kaC sijui kalitoka wapi. Inategemea relationship yako na mwalimu au sikuwa. By the time I was graduating, my GPA was 3.9, almost 4, which is the max. For America nimefika, this is now my chance to be wherever I wanted to be.
Yeah, mambo vipi ladies and gentlemen, welcome ndani ya Mkenya Marekani. Nakwambia leo tutakuwa tunaangazia masuala ambayo ni ya maana sana. We have, I'm telling you, one of my friend, I met one of my friends here from St. Andrew's Church and I was so surprised that he graduated as a doctor here in America. Si mahali kwingine, in America. Yeah? Na si ile daktari ya kujiwekelea ati sijui unafanya nini unakuwa doctorate. Ah, ah. Yeah? No, no, no. This is by merit. I'm telling you. So we'll be featuring this gentleman, and if you're new here, consider subscribing. And if you have stories here in America, yeah, come to Mkenya Marekani. Let's tell all these stories. We have to tell our own stories because when we do so, they come out perfectly. Yeah, sawa sawa. So come with me, come with me. We feature a story of a Kenyan doctor here in America. Kujeni, kujeni, kujeni pamoja na mimi. Yes. So ladies and gentlemen, welcome so much. I'm telling you, we are in a presence of greatness, nakwambia. I'm telling you. And without further ado, let my friend introduce himself. So karibu sana, brother.
Asante sana. Kwa majina ni Denny Njuguna au Daniel Njuguna, jina ya katikati ni Kamotho. Nakaa hapa kwa muda wa miaka 2 hapa Washington, lakini kwanza nimetoka side za Boston. Nimetoka huko 2021. Lakini kufika hapa Marekani nilifika mwaka wa 2014 mwisho hapo. Tukiingia 2015.
Wow. That's fantastic. I'll hold the mic for you. Let me ask you, did you ever dream that you'll ever come to America?
Sikuwa na dream lakini nilikuwa najaribu, nilianza kujaribu mambo ya green card. 204 I was introduced by another guy alikuwa anaitwa Sospira. Alikuwa Mkare side za Eldoret. 2015, 205, 206, 207, 208, mpaka 2013 ndivyo niliweza kushinda green card nikakuja hapa 2014. Sikuwa najua naweza shinda, hata ilikuwa tu ile ya kujaribu tu.
So green card is true and is real.
Hiyo ni kitu ya maana, hata nimepatana na watu wengi sana hapa ambao wamekuja na green card. Sio ati ni uongo au nini. Na hizo siku tulikuwa tunajaza na karatasi, ilikuwa forms unajaza, unapiga picha ya kawaida, una attach. Hakukuwa mambo ya internet. That was 205 huko 206. Yeah.
Kwa hivyo when we guys met in St. Andrews, because it was in that season, you guys were your focus, you're looking at America, unaanza kuapply green card. I never knew about green card those years.
Yeah, tukimeet huko bado nilikuwa na apply, isipokuwa haikuwa kitu ilikuwa imeingia kwa kichwa sana. Sana sana wakati wa kuapply kitu mwezi wa 9, huyu jamaa alikuwa ananipigia ananikumbusha, "Hey, una apply green card huu mwaka?" Anasema, "Oh." Pia alikuwa anatumia ile picha yangu ya zamani. Lakini after some time, nafikiria after 2010 nikapata ka laptop hivi, nikaanza kujiapplyia. So nikaachana na huyu jamaa nikakuwa najiapplyia mimi mwenyewe. Isipokuwa bado nilikuwa namuomba mawaidha hapa hapa na kule. So nilijijazia 20, nadhania 2011, 2012 sasa nikaanza kujaza na my wife hapo. Mpaka sasa 2013 venye tulishinda.
And you migrated with all your family.
Nilikuja hapa mimi na me, my wife and my daughter. So hiyo ilikuwa about 1 year old. Yeah.
Wow, that's amazing, I'm telling you. Yeah. So your dream came true to come to America.
Yeah, it came true, and I was so overjoyed. Thing is even after the interview, hata sikukaa. Ni venye nilipata tu visa, 2 weeks, nilipata visa June 29th, July 15th nilikuwa DC.
That was your first state.
That was my first state. Actually it was Virginia. So ile airport tulishuka inaitwa Dulles, iko Washington, iko DC, but near DC, but iko situated in Virginia. Na huko ndiko tulikuja. So Virginia tulikaa like maybe nilikaa like 2 weeks, 3 weeks, nikahamia Boston. And then my wife followed around Couple months later, kitu mwezi wa 11 hivyo ndivyo alikuja side za Boston.
Wow. How was life when you migrated to the US? I don't know if you've ever traveled to another country. How was it being an immigrant here in the US?
Isipokuwa initially kuna hiyo, kuna unakuwa excited, lakini ukifika hapa kuna challenges kadhaa ambazo lazima upitie. Unajua kuna rejection, kuna mashida, especially kama uko na familia. Na kwanza kwanza huwa naambia watu kama unakuja hapa na one of you mwenye amekula green card ni better anakuja mbele like a couple months ndio pace yeye atengeneze mambo, lakini mkikuja wote pamoja mnapea ile family imewahost, mnawapea stress kidogo.
Atengeneze mambo. You struggle.
So the best thing, moja anakuja anapata kakazi hivi, no, anapata kagari na maybe anapata ka apartment. By the time mnakuja inakuwa already mko, ako already ako set. Sasa hiyo mtatabika sana.
I think that's very important because watu wanadhani nikishinda green card everything is free in America, we'll just find everything on a silver platter, kila kitu itakuwa sawa.
That was the thing, that's what I was thinking, but I knew right bado nikiwa huko Kenya kwamba ukija hapa hakuna mtu anakushughulikia hata kidogo, ni wewe. Unajua serikali hata the only thing inakupea ni visa, hapo ndipo mnaachania nayo. Lakini pia inakupea unajaza green card pia hiyo tulikuwa tunalipa 4,500, about $45 then. Hizo ni wewe unajilipia. So serikali haingilii mahali. Maybe mkija hapa mkiteseka kidogo, mnaweza jaza vitu kama EBT help kidogo anakupatia, au maybe ka insurance, lakini siku hizi sijui, lakini nadhania bado wanapeana kitu kama food stamp kidogo hivi, but lazima usettle ukuja hapa kwanza na uonyeshane kwamba uko na unapitia shida fulani.
Oh, that's amazing. So let me first of all ask, were you because we will talk about you and education, but when you came to America, were you a graduate in Kenya?
Yeah, I was already a graduate. I nilikuwa nimegraduate na BSc Biology 20 nadhania 2010. Alafu nikarudi Masters of Medical Statistics pale inaitwa Unity University of Nairobi Institute of Tropical and Infectious Diseases. I was graduating in 2014, so I graduated while I was already here. Yeah.
So you just come immediately and went to school, or what happened?
2014 nikakuja hapa. By the end of 2014 nilikuwa nimepata kanyumba, ka apartment na my wife tuko hapo. Immediately 2015 ikianza hivi nikaanza vitu tunaita prerequisite, zile zina kuprepare kuingia program kadhaa. I was not even a year old. I really started way early. So nikaanza hizo, lakini nilikuwa na dream, nilisema sasa hapa America nimefika, this is now my chance to be whatever I wanted to be. So I explored couple courses kadhaa hivi. Ya kwanza ambayo nilikuwa nimepick ilikuwa inaitwa, nilikuwa nadhania naweza fanya medicine, lakini ile mtihani ikanipiga chenga, inaitwa MCAT. Lazima ukuwe prepared. Huwezi anza juu, lazima uanze huko chini. So ilikuwa na sijui biochemistry mingi hivi, sikuwa nimeshaiziona zingine na a lot of physics. Kafanya hiyo exam kwa computer, nikaona hii hapa ni waste time. So nikashusha nini pia matarajio yangu kidogo, nikaanza Yeah, nikaanza kujitayarisha kufanya PA, I have a physician assistant.
Expectations.
Kufanya 2015 hizo prerequisites zilikuwa kadhaa, sijui kuna anatomy and physiology, the same prerequisites zenye mtu anafanya za nursing ndizo tulikuwa tunafanya za PA. So 2015 nikaingia college ilikuwa inaitwa UMass Lowell. Chapa huko nikaingia ingine ya online ilikuwa inaitwa Geneva College, nikafanya courses huko, alafu pia nikaenda kuna ingine inaitwa Worcester State University, pia nikafanya some prerequisite. Nikajaza PA school, nikajaza 29. I got 29 rejections, my friend. None of them selected me, maybe because of my educational background, but the course was very, very, very competitive. Sikuweza kuingia, lakini sikufa moyo. Nikapata kuna course ingine inaitwa accelerated program ya nursing. So what you do, lazima ukuwe na bachelors. So kuna kampuni fulani inafanya evaluation so University ya Nairobi waliwatumia makaratasi yangu, waka evaluate hizo course waone kama zinatoshana na za hapa. So zilitoshana na nikaweza kupewa bachelors hapa. So hiyo ndio nilitumia hizo units ndizo nilitumia kujaza kupata kuingia program ya inaitwa Accelerated Bachelor of Science in Nursing pale university ya inaitwa MCPHS.
Massachusetts College of Pharmacy and Health Sciences, iko Worcester. Hapo niliingia 2016. So 2016 mwisho. So I had to move from Lowell, which was 50 miles away, about 70 kilometers, nikaenda Worcester na familia yangu. Nikaenda nikaanza shule huku 2017, kachapa 14 months. Kwa nafanya kazi usiku, group home, asubuhi najipiga passport, najipiga sema duster, chukua huko duster, unaenda shule. Yeah. Sasa hiyo umelala kwa kiti maybe masaa 2, nachapa.
Bado unahostiwa saa hiyo?
Sasa hiyo sasa already niko na kanyumba kangu, ni 2016. Sasa hiyo nilipata kanyumba kangu mwisho wa 2014. So 2015 nikifanya prerequisite nilikuwa kwangu. So 2016 nikahama, nikahamia Worcester, nikaenda nikafanya na nikaanza sasa program. Nilikubaliwa hiyo shule inaitwa MCPHS kufanya BSN. So nilifanya mpaka 2017 mwisho. Na nika graduate tarehe 17 December ya 2017. So nilikuwa CNA, Certified Nursing Assistant.
So from CNA unaweza fanya BSN direct?
Direct. Ukiwa kwanza na bachelor ya Kenya unaweza fanya direct, lakini pia unaweza fanya programu ingine inaitwa ADN, hii ambayo unaenda community college unapata ADN, ni cheaper, lakini ilikuwa inichukue more time, ilikuwa inichukue 2.5 years, lakini accelerated program ilichukua 14 months because walikuwa wanahesabu my bachelor's degree. So ilikuwa rahisi, lakini ilikuwa expensive. Kwanza shule yenyewe ilikuwa expensive sana, ilikuwa like $64,000. Nilipata grant hapa kule, ka scholarship hapa kidogo hivi hivi, and the same time nikakuwa na, sijui ilikuwa na accident ya gari, nikalipwa kama 20K hivi nikaweka hapo. So by the time nimalize nilikuwa na maybe deni ya $30,000. Lakini pia mshahara yangu iliruka kutoka ya CNA.
Rasto.
Iliruka kutoka dola sijui 10. Sasa hiyo tulikuwa tunalipwa dola 11.5. Ikatoka hapo ikaenda sijui $24, so ilikuwa twice as much. Alafu kutoka hapo by the time nitoke Worcester ilikuwa karibu $39, which was 21. Saizi unapata hata sitaki kusema, ziko juu, iko above 60.
Because of security purposes.
So kosi, unaona, so unachukua loan na itakusaidia sana, mshahara yako itaruka juu. Lakini the main reason yenye ilifanya nifanye course ya niingie nursing right away, kitu ya kwanza ni kazi yenye nilipata ya kwanza. Kitu ya pili ni venye watu walini encourage wakaniambia, kuna watu walikuwa wanafanya course zingine za accounting ziko na discrimination sana. Kwanza ukiwa mtu wa umetoka tu
Mtaani Kenya. Yeah, English is not like that.
hauna yeah, alafu
You need English. You know nursing. Sometimes you don't know, you don't need English. You do.
just need to do, yeah, you just need to know how to do it. So ndio, alafu kitu ya tatu ilifanya nichukue ni heshima. Kama uko CNA pale, wale mnafanya nao wako wananiona kama niko na akili. Kasi huyu jamaa ako na akili kweli. So nikawa wacha hawa watu niwaonyeshe pia mimi naweza. So kuna kitu na value sana, heshima, respect, na hapa huwezi ipata kama inategemea kazi yenye unafanya. So venye nilipata BSN yenyewe heshima zilienda juu kidogo, hata sio pesa, pesa zilienda juu lakini heshima. That was my motivation. Kila mtu ako na motivation yake. Mimi ilikuwa pesa, lakini sana sana ilikuwa respect, yeah, heshima, upewe heshima kidogo, wacha kutumwa tumwa.
Respect.
So 2017 ikakuwa hivyo. So 2018 nikaanza shule, nikaanza kazi, nianza kazi ya detox place fulani huko Worcester. Alafu huko ndiko nilipatana na majamaa fulani kutoka Ghana. My friends tulikuwa tunafanya nao, wakaniambia mambo ya shule ya inaitwa UMass. Jamaa alikuwa anafanya DNP, which is Doctor of Nursing Practice. Chukue miaka 4, lakini kuna masters inachukua miaka 2. Lakini for me, my goal always ilikuwa kupata a doctorate degree. Haijalishi pesa au nini, my goal was to get a terminal degree. So sikutaka kumaliza haraka ati nipate masters nianze kazi alafu nirudi. So I said I'm hitting the target right now. Juu I just needed to know that I had accomplished something. So 2017, 2019 nikaingia UMass. It's a public university iko side za Amherst. Na huko ndiko nimekuwa from 2019 pole pole nimechapa kazi, nikahama 21, ni bado nikiwa huko. Ni ya 4 year degree, lakini pia kuna ya 5 years, inategemea unafanya classes ngapi. So nikafanya 2020, 2019, 2020, 2021 venye nilihamia hapa side za hapa Seattle. So Ilikuwa online. So haikuwa na shida. 2021 nikaona, 2022, last year nikaona naweza pata pia masters from that course. So nika apply, nikapata a masters of science in nursing studies from the same universities, cause nilikuwa na enough credits za kunipea masters. Yeah. So last year niligraduate na masters, alafu I had enough credits zenye nimegraduate nazo last month na DNP, Doctor of Nursing Practice. And it's such a good feeling. Yeah.
Wow, from a very small background, sasa heshima imepanda sana.
Sasa yenyewe heshima imepanda sasa una that's what I was looking for, sio pesa. Sasa hata ukiwa kwa floor hivi, hata unafanya watu wanajua, huyu ndio huyo Dr. Denny hapo amepita. Yeah. Sitaki pesa, sitaki, nataka tu watu wakuheshimu na pia ufikirie, ujue kwamba umeaccomplish kitu. Najua unaweza kuwa na pesa mingi lakini watu hawajui uko na nini, lakini chenye umeaccomplish wewe mwenyewe, hata kama ni nini, kama venye unaona watu wanakimbia, the accomplishment watu wana recognize sana chenye umefanya. Lakini mambo ya pesa nini hiyo, that's another thing, that's a thing for another day. Yeah, but at least unajua you have accomplished something and you're encouraging people, these things are possible. So yeah.
If somebody today is coming from Kenya, ako na degree yake, what will it take for example to change that to be, yani to transcend now into the American system?
So kitu ya maana venye nimesema ni kuna evaluation, kuna kampuni fulani kadhaa zenye zinafanya evaluations. Sikumbuki yenye nilifanya nayo, but there are several companies that do yeah, nakumbuka ilikuwa inaitwa World Education Services. That was the one which was recommended by most of the schools zenye nilikuwa najaza. So but pia kuna zingine. So these agencies will evaluate your degree and convert it into an American degree. Na kutoka hapo you don't really need to start ati unafanya LPN, unafanya nini, unaweza ruka direct ufanye accelerated program. Hapa wenye wako hapa kama Washington, kuna University of Washington ambayo inafanya. Watu wenye wako other states, I'm sure the other programs which offer accelerated programs, accelerated Bachelor of Science in Nursing, unaifanya within less than 2 years. And it's sio strenuous sana. I'm sure you guys can mnaweza manage. Haikuwa shida sana kwangu, so I'm sure kila mtu anaiweza mwenye kama umepata degree ya Kenya unaweza pata ya hapa. Yeah.
Useme kila mtu anaiweza. Kuna wengine masomo na hii maneno ingine.
Lakini kama wamemanage Kenya, mbona washindwe hapa? Yeah.
So you want to say Kenyan American education ni rahisi sana?
Sio rahisi vile, lakini inafanywa rahisi. Kama exam unafanyia nyumbani, hata pia sometime una open book, unaambiwa lazima unaweza fanya exam na kitabu umefungua, hakuna ati kuibia unini. Most of it sio ati una testiwa ati umekaa chini na sijui nini. Most of these exams are like big part of it ni papers yenye umeandika, kuna discussions zenye unafanya, kuna voice zenye kuna recording, kuna there's a lot of things that counts towards. Yeah, sio ati exam straight kama venye tunafanya huko Kenya ati mwisho wa term ndio mnafanya maexam ngumu ngumu, lazima ukumbuke kila kitu. Final exam hapa ni kidogo kidogo zenye umekuwa ukisoma na maybe account for only 25% of your total grade. Hizo zingine zote ni vitu kidogo kidogo tu, assignment ulifanya, kapepa uliandika hapa, even attendance unapata point kama 5 hivi, vitu kama hizo. Hata kujiintroduce pia unapata point. So kuanguka ni ngumu. Kama sasa mimi nadhania nilikuwa na A 30 out of 32. Rahisi.
We, ati A ngapi?
Yeah, I had 30 A's out of 32. Kulikuwa na kaB kamoja hapo, alafu kuna kaC sijui kalitoka wapi. Inategemea relationship yako na mwalimu au sikuwa serious, sikufanya assignment. Sana sana sikufanya discussion hiyo vitu. I wasn't serious. It was the beginning of my capstone project. So nilikuwa relaxed kidogo. Lakini I recovered really quick. And by the time I was graduating, my GPA was 3.9, almost 10, almost 4, which is the max. Yeah.
Ladies and gentlemen, let's pause a moment of silence for this giant over here, man. Ai! Eh? Ah, na vile amenyamaza hata huwezi sema bana. So let me ask, what are some of the challenges bana? You had a family, you still had to work, and you still had this goal of pursuing your education. What are some of the challenges?
Yeah, kuna hizo challenges zote.
Lakini challenge kubwa kwanza ukifanya DNP kama hii yenye nafanya, tuseme sasa I'm talking about whatever yenye ina happen saizi, ilikuwa clinicals kupata site. Juu ukifanya online studies sana sana ni wewe unajitegemea. So lazima ujitafutie place yenye utakuwa unaenda practicum au placement au yeah, hizo practicum na shule sana sana, especially kama uko mbali, they don't really bother, hawakusaidii sana. So hiyo ndio ilikuwa challenge. Nilipatana na jamaa moja, jamaa my friend from Tanzania anaitwa Frank. Namheshimu sana, nampigia saluti. Alinisaidia sana kwa sababu tunafanya naye job na alinisaidia kufanya hizo na kuwa preceptor, wanaitwa preceptor. Lakini pia wengine ukistruggle kidogo utapata. Kumbuka ya kwanza nilikuwa naenda maili kama 100 kutoka hapa, place inaitwa Skagit County huko juu. Nilikuwa naenda nalala huko, naamkia kazi, alafu nakuja after 2 days. Yeah. Kuna hizo challenges. Alafu pia lakini pesa si challenge juu gava inakupea loan. Lakini alafu pia every term unaweza maybe manage 5K kama utaweza, lakini mimi nilikuwa natumia tu loan ya gava, nasema acha nitumie for now. Tutaongea kesi baadaye.
Kuna watu wanaogopanga kuenda shule because they know ati huyo tutaanza kulipa loan na vitu kama hizo, so they are afraid to develop themselves.
Unajua kuna mtu saizi anaenda duka ananunua Mercedes ya 60,000. Na hiyo gari utakuwa unalipa karibu 900 na iko na interest. Lakini loan ya gava sijui interest ni kidogo sana, alafu kama saizi hatujalipa for 3 years. So isikusumbue, utakuwa unalipa maybe 300, 400. Assume tu ulinunua gari. Lakini hii gari ni masomo ulinunua. So unajua watu wanataka kagari poa, lakini you pay. You pay through your nose. Alafu pia unailipia insurance kubwa. So
The more expensive, the more insurance.
Yeah, so mi naicompare hivyo. So nasema acha nichukue loan, nisome, alafu nikisoma mshahara yangu inaenda juu, heshima zinaenda juu, responsibility yako inaenda juu. Alafu unajua sasa kufanya kazi sio lazima ufanye usiku, unafanya Monday through Friday maybe 7 to 3, kitu kama hiyo, baadaye alafu kuna holiday, kuna family time, hizo zote sasa nitakuwa napata. Lakini kama uko usomi alafu unaogopa loan, utakuwa unafanya usiku na mchana, weekend, holidays, kama umeomba off uendi, cause wanakuchenjia hizo schedule, sometime wanakufanya ufanye kazi usiku cause kuna watu wame call out. So lakini ukiwa nurse practitioner, hiyo inakuwa rahisi sana.
Wow. So after this, what do you plan to do?
Saizi nagojea makaratasi yangu kutoka shule, ni transcript, alafu nitaanza sasa kufanya board exams. Nitajipanga nianze ni sit the exam. Ni kama tu nursing, NCLEX, sasa kuna ile ya board certification exam nitafanya. Alafu from there kuna tu certificate tudogo hivi kama za twa drugs inaitwa DEA, utapata hiyo. Then after that unaanza kazi.
So right now you have not started like with this title.
Bado, lakini DNP umepata whether you do the exam or not, you are a doctor. Yeah, lakini sasa ukifanya exam, so you are certified as una at the end of your name kuna BC inaitwa board certified. Yeah.
Big things, big things. Ladies and gentlemen, you can come from Warufaga, from anywhere and become whatever you want to become here in America. Yeah? Hebu mtu mgeni anakuja hapa America, what's your advice to that new person who is coming? Kenyan, African, you know, our channel is watched actually by so many people.
So ukikuwa mgeni hivi, kitu ya kwanza ni usettle kwanza. Make sure kitu ya kwanza obvious ni kagari, unapata ka license kagari, nyumba kidogo hivi. And then don't wait. There is no time that mambo itakuwa sasa ni shwari, you are ready to start something. Hakuna, there will always be things. So if kama ni shule unataka kwenda, anza right away. Kama ni kabiashara unaanza kuanza, usigojee ati time ikue ati ikue appropriate. Hakuna time ati mambo itakuwa yote imealign, ati ni kama jua imealign na mwezi na earth. No, just start. Don't really waste too much time. Alafu expensive purchases wachana nazo. Hizo ndizo zinakuvuta chini. Unaona maybe saizi uta afford gari kubwa, next time unaona uta afford TV kubwa. Before you know it, you're paying so much per month. Alafu sasa you are stuck. Na umeingia kwa hii cycle ya hapa US ile inaitwa ni kama ni ka cycle hivi unaingia ya madeni na huwezi move on because already umeingia. Na unaingia hivyo pole pole, unaona kiti poa, unapoa kadi kwa mail every day unakuwa unatumiwa ma offer za loan zenye hujaiona daily. Ukizichukua shauri yako utakuwa stuck.
Alafu utaweza kumove. Wewe kazi yako itakuwa unatafuta pesa, unalipa loan, unatafuta pesa, unalipa loan. Lakini ukiamua hizo uachane nazo, kwanza ni kusoma au ni hivi, utakuwa sawa. So mi na avoidingi sana credit cards cause najua hizo zinakuvuta chini sana. So sometime ukiwa mpya, ukiwa mgeni hapa Kenya, hapa US, umetoka Kenya, you alert more, uko fresh, you're better, you don't have any debts. And if you can maintain that, that's the best thing you can do. Otherwise you just utakuwa umejitosa kwenye cycle yenye wengine wetu tuko.
From hand to mouth.
Yeah, utakuwa hand to mouth, kila kitu inaisha before 2 weeks ulipo utakuwa unatutetea hapa.
And by the way, ladies, it's a gospel I've been preaching here. Because you can build your credit na kubuy vitu zenye una afford kama mafuta, kama little shopping. You don't have to buy expensive stuff, so you build your own credit. And at the same time, hizi vitu ukinunua expensive sana, ni mwewe mwisho wa mwezi utakuwa unazili. So utakuwa unalala kwa hiyo kiti because you'll be at work.
Yeah, utakuwa kwa kazi. Hata hiyo gari utakuwa unaenjoy, unakuwa unaipaki nje, unaichukua asubuhi 6, umechomoka. Hata utakuwa unaenjoy, na pia familia yako utakuwa unaenjoy nao juu sasa wewe ni kazi na nini na nini. Just simple life and also pursue your goal right away. You should know what you want.
Apart from that, we also have the black tax we pay. As long as you're in America, there's a lot of expectation from people back home. Na hiyo sometimes huwa inaweka watu wengine chini because whether uko student, as long as we murimo. So what is your talk about that?
Kitu yenye unafanya usipee watu wa nyumbani expectation kubwa sana ati wakuwe wanategemea madora hapa umefika, cause utakuwa una struggle. Onyesha hakuna pesa cause hakuna pesa. Unless if it's something very essential yenye unawasupport, pia unataka kuishi. Sisemi ati usiwasaidie kama kuna kitu, lakini sasa watu wengine wanaacha kazi nyumbani juu sasa umefika hapa. Sasa ni wewe watakuwa wanategemea. Na you have your life, you have your children here, you have life to build, you are newly arrived here. Kuna tu madeni, lakini sasa otherwise mimi nasema kama kuna shule hivi hiyo unaweza wasaidia kama mtu amekwama kidogo, lakini kuambia mtu ni wewe utakuwa unamlipia nyumba kila mwisho wa mwezi, hiyo that's a no no. Maybe unless if it's your mother or your father or both your parents, au unaweza fanya anything for them. Lakini hao wengine, that's the rest of Africa. Wasikutegemee sana, kila mtu ajitegemee.
Kulipa ushuru ni kujitegemea.
Yeah, hivyo. Lakini same word, kama uko na uwezo unaweza wasaidia ni sawa, lakini otherwise I think kuwapea expectation kubwa, hata wakati mambo itaharibika hata watakumbuka ati uliwasaidia sana. Yeah. Na wengine pia lazima unafuatilia wasikuwe wanakunyonya. Kuna wengine unawatumia unafanya kufanyia project lakini hakuna project wanafanya. Hata zao. Unapeleka mtu shule lakini hakuna shule anaenda. Anakaa miaka 7 kitu inastahili kuwa miaka 3 cause pesa zinakuja. Hakuna phone mpya ikitokea ni yeye ako na phone expensive kukuliko. Yeye ni party life na wewe hapa una struggle usiku na mchana. Lazima ukuwe unajua hizi pesa unatuma zinaendaje, zinatumikaje na ni kama zinatumiwa vibaya. Yeah. Otherwise utakuwa na you will never progress here. Yeah.
Do you plan at the end of the day to go retire back home?
Everyone usually, that's a hard question. So for me now, I have kids here and they don't know life in Kenya. So I think maybe after I'm done kuwalea hivi na wote wamekifikisha 25, my last born is 2 years. So I have like 23 more years. But my ultimately, the goal is just going back. And the main reason is, so after tuseme hapa umenunua manyumba, umenunua anything, at the end of the day, hiyo nyumba ni ya gava. Ukizeeka uko 65 huwezi lipa, umeretire, hiyo nyumba gava inachukua before ikupeleke nursing home wakakusaidia huko. Hawezi kukusaidia kama uko na kitu. Ni kama venye siwezi kukopesha pesa na uko bado uko nazo. Ati nisaidie, but you still have some money. So wanauza nyumba yako, gari yako, any possession wanaziuza before they start now helping you. So at the end of the day you have nothing. Lakini kama umejenga kanyumba Kenya hivi kidogo, alafu at the end of retirement wanakupea tuseme hata kama ni 1500 or $2000, zikiwa Kenya ni pesa mingi sana. Hizo zinaweza kuandikia mboch, unalipa insurance yenye unataka. Na pia Kenya kuna health poa, you know? Sio ati hapa watu wanakuja hapa na wanakufia tu hapa, nimewaona. So iseme Kenya ati hakuna health poa, iko. Watu wanatibiwa huko na wanapona.
Tukiwa na pesa.
Yeah, ukiwa na pesa. So the 1000 or 1500 or 2000 or 2500 that you get here from Social Security, it can last you forever in Kenya. So my goal at the end of the day, maybe when nimeretire, mimi nitarudi. That's what I usually say. But this is ni kitu fluid, ina change, inategemea venye kuko, lakini that's usually my goal. Lakini sio ati hivi hivi au kabla sija retire, no. So I still have maybe a few more years.
Wow, now we will not rush those few years.
Yeah, I'm working on them. Everything is accounted for. Every day is accounted for. Yeah.
Wow. I believe, ladies and gentlemen, you've just had for yourself a mass of wealth, knowledge, yani wisdom, yani this is real time wisdom. Unajua ya mtu amepitia mambo hapa hivi. So what's your parting shot?
Parting shot is just follow your dream. Kama wewe unaamua ni utarudi Kenya at the end of the day, anza kujenga huko. Kama unajua utakaa hapa, invest in your house, just invest in your dream. Now it's possible to have financial freedom here as long as you have good planning. Yeah.
Wow. I'll not add or minus. Ladies and gentlemen, that's in Mkenya Marekani. If you have any story you want us to feature, businesses, whatever it is, call us. We are very available. And this is my friend Danny. We bid you goodbye. Subscribe if you're new here. And yeah, support Mkenya Marekani as usual. God bless you.